Tumetoka kwenye press hapo na Ahmed Ally amezungumza vitu vingi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni jezi. Ahmed anakuambia jezi hizi mpya ni za kimataifa, jezi imetoka Italy bwana. Dokta, umejiandaje kuivaa jezi hii ya mnyama pale Superdome Masaki ambako siku hiyo ni uzinduzi tarehe 27 kesho kutwa?
Leo tumesikia taarifa kutoka kwa semaji la CAF. Jezi inazinduliwa rasmi tarehe 27 Superdome Masaki, na mimi nitakuwa ni mmoja wa watu tutakaovaa jezi kwa mara ya kwanza, na nitakuwa mtu wa kwanza kuvaa jezi ile chapa Betway, lakini pia kupitia kampuni ya Jayrutty, mzalishaji huyu ambaye amepata na Diadora.
Jerut.
Nasikia jezi hii ukienda ukweni ukiwa nayo umevaa Teddy, ukienda kuchumbia ukweni nasikia unapewa mke bure.
Mke unapewa
Nimesikia ule uzuri.
hiyo ukivaa ule uzi ule.
Nasikia jezi hii ukiivaa, hii jezi ya Simba, kama una stress zote zinakata.
Wewe utofautiana na Ahmed wewe.
Nasikia jezi hii ya Simba, mimi nimesikia kabisa hii jezi ya Simba, kama una maradhi nyemelezi yoyote, ukiitaja hii jezi, ukiichukua jezi ya Simba ukivaa, malaria, UTI yote inaondoka.
Ni kinga. Ni kinga.
Ni tiba.
Ahmed kasema usipoangalia vizuri unaweza ukazimia.
Hii jezi nimeambiwa, hii jezi kama una shida ya mkopo wa pesa, ukienda benki umevaa hii jezi unapewa mkopo bila dhamana.
Mapema. Uzi mpya wa Simba.
Kwa hiyo ni uzi mzuri ambao kwa sasa hivi toka nchi imeumbwa, toka mpira umeanza kuchezwa katika taifa hili mwaka 1965, kwa mara ya kwanza Simba avaa jezi ya kiwango cha kimataifa, jezi kubwa na bora kutoka kampuni ya Jayrutty Investment East Africa chini ya mkurugenzi Joseph Regasira, chapa Diadora. Jezi hii ni jezi ambayo barani Afrika kwa viwango ni ya kwanza. Kwa hiyo tumpongeze Jayrutty kwa jezi hizi alizotoa. Sisi wana Simba tutashambulia kama njugu. Utaratibu wa pre-order umeshatolewa. Anataka jezi wafanyabiashara wadogo wadogo akamwone Jayrutty pale Morocco, kuna jengo la Morocco Square pale, ndio makao makuu ya Jayrutty yaliko pale. Unakwenda pale unaweka oda yako pale, jezi kuanzia 600 nadhani ndio, ndio kuanzia 600 na wananunuzi wadogo wadogo. Baadaye zikitoka rasmi tarehe 27,
Amesema tarehe 27 siku hiyo hiyo zitakuwa madukani.
maduka yote nchi nzima watanunua kwa shilingi 45,000, bei elekezi ambayo tumeambiwa na viongozi. Kwa hiyo kimsingi niseme hii jezi bwana, mimi binafsi nitanunua jezi 6. Mimi kila mechi ni shabiki, mimi ni shabiki ambaye kila mechi huwa anavaa jezi mpya.
Jezi.
Wana Simba ambao karibu na mimi wanafahamu. Yaani mimi kila mechi huwa navaa jezi mpya. Maana yake kuna mechi 30 za NBC Premier League, mimi huwa navaa jezi 30.
Na baada ya kuvaa unatunza ama unagawa ama
Au huwa naweka, lakini kwa sababu kuna watu wengine huwa wanatamani kwa sababu jezi zangu zote naandika jezi Dr. Mo nyuma. Kuna watu huwa wanaendaga mikoani, Dr. Mo nipe jezi yako, kwa hiyo zingine huwa nagawa, nampa yeye, abaki na kumbukumbu kwamba kapewa jezi za Daktari Mohamed Hamisi, unaelewa?
unampa?
Kwa hiyo mimi kuna mechi 30 nitakuwa jezi 30.
Hongera.
Hizo mechi za ndani.
Ushaichangia klabu yako tayari.
Yes, kuna jezi za kimataifa nitaichangia jezi kuanzia mechi ya awali ya Gaborone, jezi mpya, mechi nyingine ya ufuata jezi mpya, mpaka finali tukifika jezi mpya. Kwa hiyo mimi kuvaa jezi ni maisha yangu.
Kawaida kabisa.
Kwa hiyo nitanunua jezi kwa pesa, nitaichangia klabu hela ili iweze kupata mapato. Tutamsupport huyu mwekezaji ili aweze kumiti target aliyojiwekea, na kila mwana Simba aweze kuja kuna Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9 akiwa na furaha na jezi yake mpya, kuja kuona wachezaji wake wapya wakitambulishwa na kuja kuanza msimu kwa pamoja kama wana Simba katika sherehe hii kubwa ambayo kwa Afrika ni ya kwanza.
10 ndio. Umegusa Simba Day hapo, nataka utuambie unatamani vitu gani viongezeke ama vipunguzwe kwenye Simba Day ya safari hii?
Kuna Simba Day vitu ambavyo nataka vipunguzwe. Kwanza kusuko na ma MC wengi, wasio wengi wanaharibu shughuli.
Ma MC wengi wanaharibu shughuli,
Yaani kuna MC mwingine ana hype huku, kuna mwingine yuko upande ule anafanya vitu vyake tofauti na huyu ambaye anafanya.
mvurugano.
Yes, alafu kulikuwa kuna Simba Day iliyopita ma MC walikuwa si watatu wanne. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa vitu vingi sana. Kwa hiyo kama ningetamani kushauri kuna management, vitu ambavyo napenda visiwepo ni ma MC wengi. Hapo MC huyu ambao hadhira nzima ya watu 60,000 wanamsikiliza yeye, au wawili ambao wanapokezana kwa maelekezo sahihi.
Mmoja au wawili tu au wawili ambao wanapokeza.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu wanatuchosha. Unakuwa na MC kama watatu wanne, kila mmoja aongea neno lake.
Mwingine anakuambia simama mikono juu, mwingine anakuambia piga makofi.
Kwa sasa fikiria mimi naingia Simba Day, naingia asubuhi saa 1. Nianze mikono juu kuanzia saa 1 mpaka usiku, inakuwaje? Maana yake tupate MC wachache, lakini pia nitamani tupate wasanii wakubwa. Kwanza Alikiba asiwepo,
Kwa nini? Alikiba awepo.
Yaani maana yake nilikuwa nataka kusema kwanza Alikiba asikose. Ndio ilikuwa lengo langu mimi kwa sababu ni mmoja wa wasanii wakubwa tunao Tanzania. Lakini pili Mbosso ikiwezekana asikose, lakini tatu Tundamani, Captain Tundamani, mwana Simba alialia asilia, Tundamani asikose. Unaelewa? Hawa ndio nembo ya Simba. Ukizungumzia Simba wasanii, huwezi kumwacha Tundamani kuwepo. Lakini pia kuwepo na presentation tofauti tofauti. Tunao wasanii ni mashabiki wa Simba, Bongo Movie, wapi waigizaji, comedian. Presentation kama hizo ziwepo, wao wana arrow, wao wana present na address yao pale uwanjani kwamba sasa ni wasanii wa mashabiki wa Simba, wasanii kina Gabo Zigamba wanapita pale, kina JB wanapita na kupungia mikono watu, inaongeza hamasa. Kumbe watu, mtu katoka Shinyanga, mtu katoka kwetu Kigoma huko, hajawahi kumuona Gabo Zigamba, hajawahi kumuona JB.
Hajawahi kumuona JB au Gabu?
Siku hiyo anamuona kule Simba Day, kumbe naye ni mwana Simba huyu.
Namuona pale.
Inaongeza mahaba na mapenzi. Kumbe kwa watu wakubwa kama hawa, influencers wakubwa kama hawa, watu ambao ni wasanii wakubwa, wana majina makubwa, ni washabiki wa Simba. Kwa hiyo naye ana feel proud kuwa mshabiki wa Simba. Hiyo nao pia inaweza ikaongeza chachu. Lakini kitu kingine ni muda wa kuperform pale kwenye stage. Usiwe muda mrefu sana, ila yule msanii mkubwa wa mwisho ndio awe na muda mrefu.
Sio hata nyimbo mbili tatu.
Na siwe ni nyimbo zake, apige hata nyimbo 5. Hiyo ni siku ya bata. Yaani kama mfano Alikiba anakuja akipiga hata nyimbo 10 sawa. Hiyo ni siku ya bata.
Auwe pale.
Nimeona Alikiba alikuwa na perform hii ya mwisho, anafanywa muda mambo si hatuyataki. Hata kama mechi icheza saa 2 usiku, hiyo ni Simba Day.
Ni siku yetu.
Hata icheza saa 4. Lakini tuangalie tupate burudani ya mziki kwa sababu ni siku yetu. Wasanii wa perform kwa nafasi, wapewe muda mzuri, wa perform, waoneshe sanaa yao uwanjani, watukoshe nyoyo, tu enjoy, maana ndio ulevi wetu sisi huo. Nitamani iwe hivyo. Lakini kitu kingine, aina ya utambulishaji wa wachezaji. Nitamani sana kuwe kuna display za maskrini mle ndani zaidi ya screen zaidi ya 9 au 10. Mohamed Dewji Mo kupitia makampuni yake MTL, kupitia Mokora yake, kupitia Mo Extra, anaweza, yes, anaweza akatufinance hicho.
Isiwe pale juu, so ile nanili.
Pakawepo kuna display zaidi ya 10 uwanjani, yani kuna screen zaidi ya 10 upande huu, upande huu, kila sehemu.
Upande huu, upande huu, upande huu. Mtu hata yule alokuwa kule juu anaona.
Yani kwa hata kule anaweza asione kule chini, lakini akaona kupitia screen.
Oh, anakuja huyu hapa.
Lakini yes, kwa mfano anataja mchezaji bana, huyu ni Musa Barak, ni Alassane Alassane Maodo Kante. Inaelezea historia yake fupi hata dakika 3.
Hapo nimekuelewa.
Anacheza kiungo cha chini, ni mchezaji mshambuliaji, ametoka timu fulani, ilifika finali ya CAF Champions League msimu uliopita, taifa lake ndio screen ina portrait.
Pale ndo tunaelezewa. Sio MC anaeleza.
No, portrait, yani wakati MC anaongea screen ina portrait, inaonesha ile historia ya mchezaji. Watu wanajua historia ya mchezaji kwamba kweli tumepata mashine, sio ametoka Tandale kwa Mtogore, unanielewa? Yes, nitamani hicho kiwepo, kinaleta msisimuko wa aina yake. Lakini pia baada sasa hapo, kitu kingine ambacho mimi nitamani kukiona ni namna ambavyo viongozi wakubwa wa Simba ambavyo wanaweza kaongea na mashabiki. Unaelewa?
Ndio.
Tunataka tuwaone chini wote pale, sio mmoja, sio Mo Dewji peke yake.
So Mo anashuka
Umeelewa?
wote.
Yaani viongozi wakubwa wa Simba wote, management ya club, bodi nzima iwepo chini pale, wana Simba wajue ile ndio bodi yao.
Ile bodi nzima.
Hata wakikutana nao barabarani huko kwenye mabao wajue huyu ni kiongozi wangu.
Au mjumbe wa bodi huyu.
Unanielewa? Kwa hiyo wakishuka pale chini, hata kama hawataongea wote, lakini akiongea Mohamed Dewji Mo, lakini pia yes, lakini pia mwingine aongee kwa upande wa wanachama, kama ni mwenyekiti au nani azungumze.
Watu wengine wanawaona na kwenye skrini kule wanaonesha.
Unanielewa? Aongee maneno ya kwanza ya kuongea na wanachama, wasikie kauli yake. Umeelewa vizuri? Na kuelekea msimu ujao ukoje kupitia hiyo management.
Ndio, ndio.
Unanielewa?
Aha.
Yale maneno yanaishi. Mtu akienda Shinyanga huko akirudi, bwana Simba Day, Mo kasema kitu fulani, mwenyekiti kasema kitu fulani, viongozi wamesema kitu, yanakaa kwenye brain, tunasubiri msimu uanze. Unanielewa? Hicho ndicho ambacho ningependa kiongezeke kuelekea Simba Day. Lakini mziki uwepo, mziki mzuri, mziki ambao haukwami kwami, kwa sababu siku ni siku ya kula bata tu, yani siku ni mdundo, ni mziki na enjoy na kuruka.
Dundo la maana. Kuna lile dundo lile la nanili mechi zile, ile mechi ilipigwa na Al Ahly kwa ufunguzi wa AFL.
Bwana wale jamaa si kina nani wale, lile dundo tukilipata lile, yani dundo kama vile uko indo yani, unaona vizuri?
Ile dundo lile lilikuwa dundo la balaa.
Dundo la maana, mnapiga dundo mle ndani, mna enjoy kwa sababu ni sikukuu. Pasiwepo kuna huku speaker hii inaongea kule haisikiki.
Kule ishazima.
Tunataka sound music, sound inayo ya kimataifa.
Inayojaa sikioni.
Yaani wasiwepo na ubahili wa hela, watoe pesa ipigwe show ya maana pale. Tuna maana akiimba wanangu wa Simba tambe tambeni Simba tambe.
Anasikika hata nje kule.
Sio nzuri. Tuna maana huyo anaruka, kila mmoja mtu anaruka, au sio? Kwa sababu ni siku ya burudani, kila mmoja ametoka mbali, watu wamelipia vingi nauli kutoka Moshi, kutoka Kilimanjaro, wengine wametoka Mtwara, wengine wametoka Musoma huko, zaidi ya 200,000 kuja kuitizama Simba Day. Kwa hiyo akipata burudani ya roho inapenda, maana yake msimu ujao anatamani uishe ili apate tamasha hilo lingine.
Na viingilio.
Lakini vingine viwe rafiki.
Viingilio si vile vile vya mechi ambayo iliahirishwa.
Viwe rafiki, visiwe vya kuumiza, ili kila mwana Simba, sio wote waliokata watu 20,000 na sio wote watakaokuja.
Viingilio ndio vile ambavyo mechi ya dabi iliahirishwa.
Kwa hata vikitangazwa vingine viwe ni vingine rafiki ambavyo haviwezi kumuumiza mwana Simba, hata kama wakika 5,000.
Vile vile. Ndio.
5,000 mule ni watu 60,000, lakini mule 100,000 tunaingia, kwa sababu kuna watu wanakaa kwenye makodo, kuna watu wanakaa kwenye ngazi, kwa hiyo watu tiketi 100,000 zinatosha. Unaelewa? Lakini kitu kingine, kuita viongozi wakubwa wa serikali. Waite viongozi wakubwa ambao wana mahaba na Simba. Na wala sisite kusema huyu ni mwana Simba mwenzetu. Unaelewa? Waite viongozi wakubwa wa serikali ambao wana mahaba na nini?
Na Simba
Na Simba. Lakini pia wawalike na mabalozi. Mabalozi wa nchi.
wa nchi mbalimbali ambazo Simba pia ambako wanataka kufika.
Tuna Uchina hapa, tuna Marekani, tuna Uingereza, tuna Jerumani.
Korea wako hapa kusini, kaskazini.
Waje. Wakija pale wakiona vile wale mabalozi wana connection kubwa na mataifa makubwa huko kwao. Tutapata watu mbalimbali kuja hapa kuwekeza kwenye soka Tanzania. Hii atmosphere ya Simba Day itawashtua watu. Kumbe Tanzania wanapenda mpira kiasi hichi. Balozi zakaongea na matajiri wengine wakubwa wakaja kuwekeza Simba, kaongeza nguvu. Au wachezaji wetu wa ndani wakanunuliwa kirahisi kwenda wapi? Nje, kwa sababu kupitia balozi. Unajua balozi ndio source ya information kwa taifa lake. Kwa hiyo tukiwalika mabalozi wasikae tu maofisini kwao kule kugonga visa, waitwe uwanjani waone kwamba hapa nchini kuna burudani hii.
Ndio, ndio. Waone shughuli ilivyo. Ndio.
Mlizoea kuipata kwenu Ulaya au China, lakini hapa ipo hii. Kwa waito wale waje.
Ipo pia.
Unafikiri watu wengine hawana, kwa mfano vya siasa wanavyoalika mabalozi wafikiri wanakosea? Wale sio wajinga, wana akili, wanajua nini cha kufanya. Kwa kimsingi niseme ni hilo tu ambalo tunaweza kulifanya kuelekea msimu ujao, na kila mmoja akaweza kuishi katika misingi ambayo Simba imetupendeza.
Bwana Dokta, nikushukuru.
Kila heri.
Hii sikurudishi.
Hiyo weka wewe baki nayo.
Hiyo ya kwangu mimi. Na ndo malipo yale ya milioni 1.
Hiyo baki nayo.
Bwana, jina langu ni Teddy Teo, nilikuwa na Dr. Mo. Huyu ni shabiki wa Simba Sport Club. Amenilipa bwana ile milioni 1 ambayo aliniahidi pale KMC Complex. Endelea kufuatilia Almas Digital. Nyuma ya kamera alikuwa Myahudi Poison Khan.